Choka kabisa.
Na Kiswahili cha ajabu hii. Huyu bwana kila ukikutana naye lazima ukutane na maneno fulani fulani, yani unajua kama baba yake. Dakhalia hii na mimi nafahamu changamoto tulizokutana nazo. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kwamba leo tumekusanyika hapa kushuhudia uzinduzi ambapo watoto wetu wanaanza sasa kutumia bweni hili. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumepita kwenye changamoto nyingi, na mimi nilifika mahala nikasema hapa sasa hakuna kurudi nyuma, licha ya ugumu uliokuwa unajitokeza. Tulifika mahala, mwenyekiti wa bodi, unakumbuka tuliwahi kusema siku moja kwamba au labda kuna watu hawataki watoto wao wakae bwenini, lakini Mungu ni mwema, jengo limeisha, ndani kuna vitanda, kuna magodoro. Watoto wetu sasa kuanzia leo wataanza kuingia katika hili bweni. Mungu ni mwema na tumshukuru sana. Lakini washukuru sana ndugu zetu wa TPP. Na nyie pia tunawashukuru kwa sababu licha ya kuwa mlituunganisha na wafadhili ambao kimsingi mimi nawaita marafiki, lakini na nyie hamkukata tamaa. Kuna wakati tulifika, nadhani kama ingekuwa nyie hamna nia ya dhati ya kutusaidia tumalize bweni hili, tusingemaliza. Tulikuwa tunakutana vikao vingi sana pale ofisini kwangu, tunapigiana simu sana, tunaulizana sana, lakini kama haitoshi tulikatishwa mpaka tamaa. Lakini kuna wakati tulifika tulisema lazima tupambane bweni hili likamilike ili watoto wetu waweze kuingia wakae katika bweni hili. Nawashukuruni sana TPP. Nawashukuru wale marafiki zetu ambao ndo mlituunganisha nao, hasa hii familia ya mwenzetu mzee ndugu Jerry na Karin mke wake, wamekuwa na moyo. Hawa waliotusaidia ni baba na mama, walikaa kwamba sisi Mungu ametujalia hiki tumepata, na sisi tuwasaidie wenzetu. Wakaona wenzao wa kuwasaidia ni watoto wa Milola. Lakini kama mwenyekiti wa bodi alivyosema, waliowasaidia hasa ni wazazi wa Milola. Sasa nilikuwa nakaa hapa nasikiliza mambo mengine niliyoyasikia hapa, napata sijui nisemeje, hasira fulani kwamba kama baba na mama wametafuta pesa zao kwa matumizi yao na familia yao, lakini wakaona hapana, tukawasaidie watu wa Milola, alafu sisi tunasaidiwa, alafu tunashindwa kuonyesha shukrani kwa kuwaleta watoto hapa. Hivi tumelaaniwa? Tuna nini? Kama watu wako Ulaya kule wanaamua kutoa pesa zao wawasaidie watu wa Milola, alafu sisi hatuoni haja ya kuwaleta watoto hapa shuleni. Tuna nini? Kwa nawashukuruni sana TPP. Na mimi niwahakikishie wenzangu walikuwa wanasema tunaomba, tunaomba, tunaomba watoto waletwe. Mimi ngoja nitaongea baadaye, mimi sidhani kama na kumuomba yani. Niwashukuru sana wataalamu wa mkurugenzi na wataalamu wa manispaa na wale wa Mtama. Niwashukuru sana wazazi. Wako wazazi hapa, kila nikija lazima niwakute. Kila nikija, yani kuna wazazi hapa, kuna yule mzazi mmoja namsahau. Nilisema huyu mzazi kila siku ya kujitolea yupo. Lakini kuna wazazi kujitolea mpaka kwa shida. Lakini washukuru wale wazazi wote ambao walijitoa kwa nguvu zote kujitolea hapa ili watoto wetu waweze kupata ili bweni. Jamani, hawa watoto wa kike tusipowasaidia tunaua familia zetu. Hapa nani asiyejua kwamba mtoto wa kike ukimsomesha akisoma vizuri ndo anayesaidia familia kuliko hata si wanaume? Nani anabisha? Huo ndo ukweli. Hawa hata wakisoma, hata akiolewa akaolewa mbali huko Geita wapi, atakumbuka mama yake, atamkumbuka babake na atakumbuka wadogo zake na atarudi nyumbani. Mnataka mletelete mambo ya jeuri, mimi nawaambia hapa hili mimi siwaombi. Mwenyekiti wa bodi umesema nikupe siku ngapi? Maana umesema nikupe muda, muda gani?
Wiki moja.
Wiki moja, siku 7, nawapa siku 7. Baada ya siku 7, mwenyekiti wa bodi, wala usimtume Manyanya headmaster, wala usimtume nani, niletee wewe majina yote 72, alafu taniambia huyu mtoto wake ameripoti, huyu bado. Tunaelewana? Na msiniambie hamna hela. Mimi wilaya hii naijua huu mwaka wa 6. Katika maeneo yanaongoza kwa unyago na sherehe Milola.
Yamejaa likizo.
Nye mnafanya unyago mpaka shule zikifungwa. Yaani nyinyi unyago shule zikifungwa unyago, shule zikifunguliwa unyago, mpaka juzi mmefanya unyago hapa nikitaka kuja kuwakamata. Na hela mnazotumia kwenye unyago ni nyingi kuliko hata hizi za kuchangia hapa. Sasa we niletee yale majina ya wazazi. Najua ndani yake kuna wazazi wamefanya unyago juzi, alafu hapa hajachangia mtoto aje hapa.
Nitayaleta.
Milola oye. Mimi nawaambieni hivi, mimi siwaombi, nasema hivi TPP, Dada Mere, Dr. Mwita, nyie tokeni hapa mkijua baada ya siku 7 hapa na uwasha moto. Kwa sababu gani? Mkurugenzi wewe umesema vizuri sana, tena umesema kistaarabu. Hivi ninavyoongea nina maombi ya watu wanataka watoto wao wawalete hapa kwa sababu pana hostel. Mimi nilifanya umbea, unajua wakati mwingine kimbelembele kina hasara yake. Siku ile nimekuja, si nilipiga picha hapa. Nikapiga picha na nani bwalo la chakula lile. Nikapiga picha na vyoo na nini. Si nikaweka kwenye status ya WhatsApp. Kila aliyeona pale bweni hili wapi DC? Nawaambia sisi hao. Na mimi watoto wangu nataka nimlete mtoto wangu. Yaani nishapata maombi mengi. Headmaster amesema hivi, hapa msipoangalia watahamia watoto hapa kutoka mikoa mingine, wilaya zingine, moja kufuata bweni. Lakini bado taaluma walimu wetu hapa Milola Sekondari wanafanya vizuri, wanafundisha vizuri. Mwelekeo wa shule hii ni mzuri mno, unavutia watoto wengine kuja kuishi hapa. Nyie hamtaki kuleta watoto shule, hatutaelewana. Hatutaelewana. Hii nawaambia kabisa waziwazi, hatutaelewana. Mwenyekiti wa bodi, we hata kama una nauli, we panda tu gari, mimi nitakulipia nauli ya kuja na ya kurudi, uniletee majina baada ya siku 7.
Haya, asante.
Milola oye. Kwa nini tumeamua watoto hawa wakae hapa? Moja, headmaster ameeleza vizuri sana huyu. Watoto mliwaacha huko wanazagaa zagaa. Hivi kweli mtoto huyu wa form 2 unamwacha anazagaa pale? Mtoto wa form 2 anatembea kutoka Kiwawa anakuja shuleni, jioni arudi Kiwawa, mvua zinanyesha. Hawa watoto mnawapenda kweli hao?
Hatuwapendi.
Sasa anakuja mtu anasema no, shida wanazopata hizi sisi tutawasaidia, tunawajengea hosteli. Utaki kuleta mtoto wako shuleni. Mimba, watoto wanapata ujauzito wakiwa bado wadogo hawa, mnawaacha tu kule huko nani. Alafu hapa afisa tarafa yuko hapa, nitasahau, ngoja hii niseme mapema. Alafu hapa pana mpaka afisa tarafa hapa pana mpaka kikundi cha vigodoro, yani kinatambulika mpaka Ng'apa, mpaka nani, mpaka Mtama, yani wanatoka hapa wanakodi na gari kwenda kwenye kigodoro Ng'apa, kwenda kwenye kigodoro na kijua kile kikundi. We niletee majina ya wale watu. Alafu hataki kuleta watoto shuleni, wanachangishana hela nyingi ya kukodi gari, ya kwenda kula kwa ajili ya kwenda kwenye kigodoro. Sasa hapa, yani hii hosteli mzuri namna hii mimi sijawahi kuiona, wala sijawahi kulala hosteli mzuri ya namna hii. Mi nimesoma shuleni kwangu, bweni letu sisi kama wodi, tena wodi zile za hospitali mbovu. Mtoto analala hapa pazuri namna hii, dirisha la kioo, umeme upo. Wewe hutaki kumleta hapa, unataka nini? Yaani Mungu atupe nini sisi watu wa Lindi, watu wa Milola? Hapa hakuna sijui cha kufanyaje. Wanafunzi wote ambao wamechaguliwa wale 72, kama nilivyosema, hakuna tena cha kujitetea hapa. Gharama ile igharamiwe, watoto waje wasome hapa, wakae hapa. Hivi hata kama hivi hata nyewe wenyewe wazazi kweli hamuoni raha kweli mtoto wako kukaa kama hapa? Mimi nakwambieni hivi, Nyesu bilini wa Makonde wauze korosho zao safari hii kule. Mwezi wa kwanza unaweza kushangaa Mwalimu Manyanya una maombi hapa ya watoto kuhamia. Pale Ngongo pale pana hosteli pale. Ile hosteli watu wa Lindi walikuwa hawataki watoto wao wakae. Mwaka mmoja dokta wa Makonde waliuza korosho kule, shemeji zangu, mimi wa Makonde shemeji zangu. Kwa hiyo kama mpo hapa msiseme anatutajataja. Waliuza korosho kule, wakaja wakajaza hosteli ya Ngongo. Hosteli ya Ngongo watoto wakawa wanasoma, wanatoka wilaya nyingine, wanatoka Masasi, wanatoka Tandaimba, wanatoka wapi. Sisi wenyewe tumekaa tu hatutaki kupeleka watoto hosteli. Ndio kidogo tukaanza angalau kujikakamua kakamua. Na tukakubaliana sasa sio hiari. Kwa sababu huyu mtoto ana haki zake, na haki zake ili azipate sio swala la kubembelezana. Milola oye. Wazazi leteni watoto hapa. Tunaelewana jamani? Na mchangie. Uzuri ni kwamba hatujasema mchangie vitu vya ajabu. Manake tungekwambia hapa uchangie ngano sijui nini nini, ungesema hivyo vitu sina. Tumesema changia chakula ambacho kinapatikana katika sehemu husika. Na mimi niliona muhtasari wenu, mlikubaliana mtachangia, changia mahindi, changia mbaazi, changia kunde. Hivyo vitu vyote hivyo kuna ambacho hakipatikani huko. Sasa we unaacha kuchangia shuleni, unaenda kupika kwenye unyago. Mimi sinajua kwani mimi sijaenda. Mnafanya nani? Kuna nani kidude fulani nilikuja kukutana nacho hapa siku ya unyago. Nilikuja bahati nzuri, hawa ukija na gari ya kawaida sio ya serikali, hawakujui. Nilikuta wanafanya chikuvilo, chikuvilo sijui chikuvilo. Kuna kitu wanaita chikuvilo. Nilikuta amfanyi chikuvilo nyinyi. Bisheni amfanyi chikuvilo. Chikuvilo, chikuvilo unasikia Dr. Mwita? Kikuwilo, eh? Kikuwilo, wanafanya kikuwilo. Kikuwilo yani wameshamaliza unyago, siku ile mtoto anatoka anarudi nyumbani ile. Wanamficha mahali, wanaweza kumficha hata porini. Yani ili umpate lazima uchangie sana. Unaweza kukuta mtu kapata mpaka gunia la kunde. Yaani mpaka apate kitu anachokitaka, gunia la kunde, anaweza kupewa kuku wengi au akapewa mbuzi au akapewa chochote kile. Akiridhika ndo yule bwana anaenda kumuonyesha mtoto wake. Wanafanya hawa na hawajashindwa kumpata mtoto, wanachangia. Sasa wanakodi mziki kutoka mjini zaidi ya 300,000, unashindwa kuchangia hela ndogo tu ya nani kununua vitu hapa?
Wanakodi miziki
Haiwezekani. Katika hili mimi msiniambie lolote lile. Kwa hiyo wiki moja mwenyekiti wa bodi, na mwenyekiti wa bodi huyu sio kwamba atakapokuja tutachekeana na mwenyewe anaweza asirudi, akija hivi hivi kula eleweki eleweki. Sije kule unakuja kunipiga nani maneno tu pale, mimi sitakuelewa pale, hautatoka kule. Milola oye. Leo nitaongelea hii ya hostel kwa sababu imeniuma sana. Imeniuma sana kwa sababu nimeenda Mipingo, wazazi wanalia. Wenzenu wanajenga wenyewe. Hapa tunapata bahati alafu hatuleti watoto. Lakini niwaombe wazazi, eneo hili lilindwe. Tunaelewana jamani? Kuna mlinzi wa kawaida. Naposema lilindwe mnanielewa. Si mnanielewa naposema lilindwe eneo hili? Hamnielewi? Sitatafsiri. Yaani wala sitatafsiri, mmenielewa. Hapa sio sehemu ya kuja kufanyia michezo yenu hapa. Hamjanielewa tu. Yaani nyie mnaacha kufanya mambo yenu huko, mnakuja kuwasumbua watoto hapa wasilale, wanapiga piga, sijui wanapandisha mashetani. Hamna mwenye shetani hapa hata mmoja katika wale. Alafu waanze kulala hapa niambiwe kuna mashetani. Narudia. Hii nairudia, yaani naisema waziwazi kabisa. Wale watoto hatujawahi kusikia hata siku moja wanadondoka mashetani wale. Ase mwalimu mkuu, wamewahi kudondoka wale? Hawajawahi kudondoka wale. Alafu mnisumbue hapa baada ya wiki mbili watoto wanadondoka mashetani, sijui kufanyaje na nini na nini. Hawa watoto waacheni wasome hapa. Watoto hapa watakuwa mikono salama, tutawasaidia wasome vizuri ili baadaye waje watusaidie wenyewe.
Lakini tuombe mtufikishie shukrani zetu kwa marafiki zetu waliotusaidia. Kama serikali na kwa niaba ya serikali ya Tanzania, sisi tunawashukuru sana. Tutatoa taarifa, na wakati nakuja huku nimemwambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tunakuja, na amesema akirudi tu safari atakuja kutembelea Milola hapa ili aone hii hostel. Lakini washukuru sana walimu wangu wa Milola. Tulikubaliana mwaka juzi, na ili nikumbushe kwa shule zote za sekondari na DO huko hapa na mthibiti ubora, na wewe pia ukienda uwe unakagua na ili kama lipo. Najua mnaniletea taarifa za ukaguzi. Tulikubaliana kila shule ianzishe angalau kakundi kadogo ka skauti. Nyie Milola mmetekeleza, na wapongezeni sana. Kwa mimi nawashukuruni sana. Wazazi wa Milola mimi nawategemea, najua hamtaniangusha. Au katika hili mtaniangusha? Hamjawahi kuniangusha nyinyi hata siku moja. Haijawahi kutokea Milola mmeniangusha kwa jambo lolote. Tumekesha hapa, mkesha wa mwenge haujawahi kutokea hapa. Ingawa mlileta mvua siku ile, lakini tulikesha hivyo hivyo. Ilikuwa safi, yani mkesha wa hapa, mkurugenzi, mkesha wa mwenge hapa. Mkesha wa hata safari tutaka kuja kulaza huku. Yaani hapa mkesha wake ni mzuri, watu wanajitoa, hawana mambo ya ajabu ajabu. Ukiondoa hilo tu la kwamba wakati tunasoma risala ya utii walileta mvua, jua linawaka kali, ikanyesha. Kuzindua rasmi bweni hili la wasichana wa shule ya sekondari Milola.
Jerusalema ikhaya lami.